Vikwazo hata hujasikia vile nimesema. Njiani kuna vikwazo vinavyo na sisi na magogo mengi yako mbele zetu. Ni nani awezaye kutuondolea yote? Hakuna mwingine ila Yesu Mwokozi. Kuna mtu tu magogo yako, lakini Yesu anaweza. Bwana asifiwe sana. Praise the Lord. Hata mwingine ulipoingia asubuhi ulijaribu kuimba kidogo, magogo yamejaa wewe. Nitaimbaje? Lakini saa hii unaitikia vizuri, maana Yesu anaweza. Amen. Amen. Kwa hiyo weka matumaini yako ndani ya Yesu, akushindanie, akuondolee makwazo, akuondolee visiki, akuondolee magogo, jinsi alivyoondolea nani Joshua mto Yordani, akatengeneza njia. Yeriko akaangusha ukuta. Wale wafalme wa Waisraeli akampa uwezo wa kuwashinda, na nchi ya Kanaani ikawa mikononi mwa Israeli. Bwana asifiwe. Mpaka anapokufa nawaambia, sasa mimi naenda njia ya watu wote, lakini chagueni leo yule mtakayemtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Maana alikumbuka mavikwazo zote ambazo Bwana alimvukisha. Nawe Bwana atakutendea leo vikwazo hivyo si kitu. Tomorrow you'll be somebody. Amen. Tomorrow utakuwa mtu. Tomorrow, kesho hii, kesho hii, kesho hii. Amerika ikuumbia watu wa klasi fulani, hata wewe utakula lunch huko. Waanze practice kutumia uma na kisu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Utakapofika huko wakwambie chai kikombe moja shilingi 250, useme hai inatoka wapi? Utakuwa nayo ya kulipa hata vikombe mbili. Maana Yesu anaweza. Kwani zilitengenezewa wakina nani? Bwana asifiwe.